Na leo ndo siku ambayo ametangaza kwamba ni rasmi kwamba atamtambulisha mtu ambaye ampendaye. Hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz bwana ameahidi mashabiki zake na watazamaji wake kwa ujumla kwamba leo bwana yuko hapa kwa ajili ya kumtambulisha ampendaye. Na mtu ampendaye bwana, ina maana kwamba yuko katika mahusiano kama tunavyofahamu kwamba this time around kuna uwezekano kwamba Diamond Platnumz akawa na mpango wa kutambulisha mpenzi wake halisi kabisa. Haijajulikana kwamba atakuwa ni nani, ni Zuchu, ni Aaliyah au ni mwanamke tofauti kabisa, yani different kabisa. So tuko hapa leo kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na hilo, na vile vile kuna baadhi ya tetesi. Tetesi ni nyingi kiukweli, lakini all in all ni kwamba ndo hivyo kama tulivyokuambia hapo awali kwamba leo mtu mzima Simba Chibu D Chibu Day yuko hapa kwa ajili ya kutupa feedback, kuweka mambo wazi kabisa. So hapa ni Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam, na lengo ni moja simple kabisa.
Ndugu yangu.
Mabouncer kama unavyowaona. Mabouncer kama unavyowaona bwana wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwanza ulinzi. Hiyo ni escalade ya kwanza ambao Diamond ndo kama hivyo unavyoona anashuka taratibu kabisa. Simba Chibu D Chibu Day. Huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini huu ni muda mzuri kabisa muafaka kwa yeye kuonyesha jinsi gani ana mke wake, nadhani anataka kuoa kwa sababu tumemuona Mama Dangote analilia mwanae aoe kila siku.
Mwezi wa Ramadhani huu. Aoe.
So leo nadhani inaweza
Na ameingia akiwa ameongozana na Romy Jons.
ameingia na Romy Jons of course, yuko na Romy Jones hapo kama tunavyomuona moja kwa moja katika lango. Amevaa mshikaji naona hapa leo amevaa kanzu moja kali sana.
Kanzu kali sana.
Huyo ni Romy, alafu pembeni Diamond ametupia suti moja nyekundu kuonyesha kwamba ni love on air wanasema, au sio bwana?
Matata. Kwa hiyo tutegemee lile balaa ambalo watu wengi wanalisubiria kwa hamu.
Of course. Leo bwana, kiu ya mashabiki, watu ambao wanataka kujua kwamba nini kinaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz, anamuoa nani, ampendaye ni nani, kwa sababu amesema kwamba anataka amtambulishe ampendaye, sio? So leo obviously itakuwa ndo siku yenyewe.
Na anaingia kwenye lift hapa.
Hapa sasa kwa sababu ilikuwa ni level 8. Alisema kwamba leo atafanya tukio lake level 8, yani gorofa ya 8. Kwa kama ni gorofa ya 8 bwana, kiukweli hauwezi ukaenda kwa kupanda. Swaumu bwana sio kitu cha mchezo. Swaumu oh, mpaka gorofa ya 8. Hali ni tete. Wapi? Boss P.
Nikupe nafasi bwana.
Bwana, mimi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha sana Diamond Platnumz pamoja na wageni wengine ambao hatuwafahamu, yeye ndo atatuambia.
Huu upande wa kigeni.
Huu upande mwingine hawa ni akina nani na ni kwa nini hawa na kwa nini amezunguka kote huko kukwama pale.
Naam. Ameamua kwenda Bangladesh. Diamond, karibu sana bwana.
Karibu sana Diamond.
Karibu sana.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Shangazi mtu. Diva the boss.
Dada.
Sawa sawa. Bwana harusi mtarajiwa, nimewahi sana. Karibu sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama mikrofoni yangu itaongeza sauti kidogo nitashukuru. Kwa kipekee ni washukuru wote ambao mmefika usiku wa leo. Familia nzima ambayo inahakikisha wako bega kwa bega na mimi, na nakumbuka siku chache zilizopita wakati tuko tunasherehekea Harusi ya dada yetu Diva alisema, bwana fanya juu chini, lazima uone wewe moyo wako uweke mahala. Moyo siwezi kumfungua sasa hivi, Zungura sijali, najua macho ya watu yako mengi. Lakini dada yangu Diva akanambia kwamba mimi nishaondoka katika hilo kundi, lakini nakutegemea na wewe muda si mrefu utulize moyo wako sehemu. Lakini haikuwa kauli yake tu peke yake, familia, ndugu, Esma tumesumbuana sana, RJ anaambia unasubiria nini? Lazima ifike mahala moyo wako uwe na sehemu ambayo unapata faraja, uwe na sehemu ambayo unaridhika, unaridhishwa, sehemu ambayo uko na mtu ambaye anakuelewa, sehemu ambayo unampumzisha, unampunguza kidogo baba leo upata kuongea sana kiasi kwa nakutetea tu kisa mambo. Nikamwambia ndugu yangu Baba Levo na management yangu, familia kwa ujumla, kwamba inataka muda uchunguze, utazame, uone kwa umakini ni nani haswa anafaa, kwa sababu kuweka sehemu yako moyo si kitu kirahisi, kitu kizito sana, kinataka uamini, kikupe faraja kweli kweli, na sio faraja za taratibu, za kasi haswa, kasi kweli kweli, unasema kabisa kama hapa mimi napewa faraja. Lakini kabla sijafika mbali, ningesema kabla ya kumzungumza, kumsema, kumtaja, ningeomba sana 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 familia yangu mpya ya upande mwingine nikaribishe. Ndugu MMC mtanisaidia kuletea familia yangu mpya ili kwa pamoja tutambulishe kwa pamoja. Yes, tafadhali.
Asante sana.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Waongoza shughuli hii kama mtaniruhusu, maana na shauku kubwa ya kutamka na kutaja. Kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi nimeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. Sababu karibuni nitazameni na nitatambulisha sasa.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja tuenzetu?
Watu hesabu, macho kwa stage. Ehe. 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 Hayawi, hayawi. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
Makofi. A round of applause, ladies and gentlemen.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Huyu ndio kipenda Zuena. Huyu ndiye kipenda Zuena tuliyekuwa tunamsubiri.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz. Huku ndipo alipo nasa.
Huku ndipo alipo nasa Hii ndiyo nyumba mpya.
nyumba mpya hii.
Hii ndiyo nyumba mpya na hiki ndiyo kipenzi tunachokiona. Kwa wale ambao mpo hapa mnaweza mkaangalia pembeni, lakini kwenye stage hapa huyu ndio kipenzi chake thabiti thabiti kabisa, ambaye leo hii
Tanzania ilisubiri kwa hamu sana Zembwela.
Anamtangaza. Naam.
Amemtangaza rasmi.
Naam.
Jamani, makofi na vigelegele kwake pia jamani, eh? Aliyepata wake lazima ashangiliwe. Safi.